اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Akhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamu llahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah. Amma alyaumu, ama siku ya leo, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online, leo tuna mada moja tunataka tuizungumzie hii mada na unisikilize kwa umakini. Kuna watu walalamika sana mashakili ya nguvu za kiume, yani analalamika kwamba yeye anakwambia mimi sina nguvu, kutana na mamie sheghele habari haziendi. Mara nyingine habari mtu akifika tu pale mlangoni, basi wanasema tayari ugeni umeshafika na hakuna safari tena. Sasa wengi tuliopo katika sisi wanamume, mtu akijikuta na tatizo la nguvu, jambo la kwanza yeye hafanyi research ya mwili wake na wala hafanyi research ya mwili wa mwenza wake. Moja kwa moja atakwambia mimi sina nguvu, nahitaji dawa, naomba nitumie. Kumbe wewe nguvu sometime unazo. Inawezekana dawa ukatumia hali ya kuwa wewe nguvu unazo. Wanasema ukitaka kuondosha tatizo kipindi umejikwaa, usiangalie pale ulipoangukia, angalia wapi umejikwaa. Ukishaenda pale, kama ni kisiki, kama ni jiwe, kama ni shimo ukilifukia, kama ni jiwe ukilitoa, kama ni kisiki ukikikata, basi itakuwa umemaliza lile tatizo. Hata siku lingine ukipita, basi huwezi tena kujikwaa. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba ukiona una tatizo la nguvu, jambo la kwanza, hebu mfanyie research mwenza wako, mamie sheghele. Inawezekana mamie sheghele ana tatizo katika mwili wake. Wanawake wana tatizo moja, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kwamba mwanamke yoyote asiyokuwa na hisia ya tendo, yani hisia na tendo hana, wewe hata ukiwa na nguvu kiasi gani, huwezi kufua dafu, huwezi kufanya jambo kwa mwanamke huyu. Ndipo pale wewe unakwenda unatumia zaidi ya dakika 20, alafu mwenzako ndo kwanza safari ndo anaianza. Kwa hapa mtasegana tu, hamtaweza kufika safari yenu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tunamjuaje mwanamume ambaye huyu ana nguvu au hana nguvu, ana tatizo la nguvu? Tunajua jua vipi? Kwenye tendo la ndoa, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, kwamba ukikuta mwanamume kaweza kumudu dakika 7, yani dakika 7 mpaka 8 mpaka 9 mpaka 10, lakini kuanzia dakika 7, yani kadumu kwa dakika 7, kashaingia, wanasema kashaingia kwa mama sheghele, akadumu ndani ya dakika 7 kwenye lile tendo pasina kuchoka au pasina kufika mwisho, akazimudu dakika 7, huyu tunamhesabu katika wanamume wenye nguvu. Huyu nguvu anazo. Huyu hatumweki kwenye kundi ambalo hawana nguvu, sio kweli. Kamudu dakika 7. Au ukikuta mtu kahimili, kaweza kwenda nazo dakika 7 vizuri, basi huyu hatumuhesabu katika watu ambao ati hawana nguvu. Mtu asiyekuwa na nguvu ni mtu wa sampuli gani? Nitegee sikio ndugu yangu. Ni yule mtu ambaye kitendo cha kuingia tu kwa mamie sheghele, kuingiza tu mguu, nikisema hivi mliooa mshanielewa, na wale wenye family mshanielewa, na wenye wake mshanielewa. Kitendo cha kuingiza mguu tu, hapa natumia mzunguko, sikusudii mguu kama mguu wa kukanyaga, mshanifahamu eh? Kitendo cha kukanyaga tu mguu namna hivi, tayari unakuta ugeni ushakuja, kashamaliza safari yake, kashachoka na usingizi tena, hawezi lolote. Yani kuingia tu, sio kwamba kuanza kufanya, kuingia tu.
Haya, mwingine sio kuingia tu, kitendo cha kusogea tu, akigusisha tu pale mlangoni, basi tayari zile mbegu zishatoka na hawezi kufanya tena chochote hapo. Hata ashikwe sehemu gani, hata ifanyeje, hata iweje, hawezi kurudia chochote. Basi sifahamu huyu ndio mwenye tatizo. Lakini huyu ambaye anamudu kuanzia dakika 6, 7 mpaka 10, huyu hatumtii kwenye udhaifu. Kama atashindwa lile tendo kuhimili, basi hapa tunatakiwa turudi tumwangalie mkewe ni mtu wa sampuli gani. Tutaweza kupata majibu na tutafurahikia ndoa. Tutafurahikia ndoa sana. Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu tayari mambo haya mimi nimeyapitia kwa muda mrefu, watu wananieleza kwa muda mrefu na ninajua. Mwingine anakwambia bana tatizo 1 2 3, naambia bana chukua dawa hii kwanza mpe mke atumie. Akishatumia mke anaambia bana nimeshangaa mimi jana shehe nimekwenda mpaka dakika 6 7 shehe. Tatizo kumbe sometime linakuwepo sio tatizo la mwanamume. Na ukitaka kuamini kwamba wanamume wengi tunasema tuna tatizo la nguvu za kiume, kumbe hali ya kuwa hatuna hilo tatizo. Ukitaka kujijua hivyo, wewe simama barabarani au siku tupo kwenye 50 zako, imekujia hali ya hamu, ile hamu na ule mwili namna unavyouona na nguvu zile, unasema kwa nguvu hizi hapa hizi, mashallah, kama nitakutana na mamie sheghele, patalimika vizuri sana. Lakini sio ukifika pale, ukifika tu mlangoni, ukigonga hodi tu tayari hamna kitu, nguvu zimekuishia. Mwingine anaanza na pressure, moyo unaenda mbio, anajikuta mara hofu, anajikuta mara tafarani, na jambo lenyewe limeishilia hapo. Sasa tukasema kwanza tuje tujue nani mwenye tatizo la nguvu na nani hana tatizo la nguvu, na nani tatizo lake linasababishwa na mkewe na nani tatizo linasababishwa na yeye mwenyewe. Sasa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumeamua kulieleza hili, then tutakuja kama kweli tatizo lipo kwa mke na kama kweli tatizo lipo kwako wewe, na je hilo la kwako liko kinamna gani? Je, lipo kibaiolojia kwamba mwili una wenyewe kama mwili tu umekataa, umeishiwa nguvu, au je pia unasababishwa na jambo maalumu ndio linalosababisha wewe ukose hizo nguvu? Sasa kutokana na hilo ndio maana tukaamua kuileta hii mada hasa, lengo na makusudio tufahamishane, tujulishane. Hata kama wewe unatafuta solution ya hili jambo lako, unafuta suluhu ya jambo hili, basi jijue ule namna ya kuliendea, isije kawa tu wewe watafuna mizizi tu, watafuna mizizi tu, watafuna mizizi wala dawa, kumbe tatizo huna, au kumbe tatizo haunalo wewe, kumbe tatizo lipo kwa mke, au kumbe wewe huna tatizo la nguvu, kumbe una mashetani. Kutokana na hilo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ndio maana tukaandaa mada hii na tumeandaa utaratibu special wa watu kuuendea, na kwa ajili hiyo solution insha Allahu taala itapatikana. Na kuelezeni hivyo, kuna watu tayari imeshapatikana ufumbuzi, na ndio maana leo nimeamua kuja kuzungumza mada hii kwenu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Usiache kufuatilia kipindi kijacho, tutakuja kueleza sababu zote, tutakuja kueleza huyu mtu akisibiwa labda akijisikia ile hofu wakati wa tendo, akifika tu kwa mama sheghele hajisikii hamu, au mama sheghele akifika kwa babi sheghele hajisikii hamu, au wewe unakwenda saa nyingine dakika moja, zile dakika 7 hufiki. Na je, maximum mwanamume anatakiwa aende dakika ngapi ili iwe ni sababu ya mwenza wake kufurahia na yeye mwenyewe pia kufurahia ile ndoa? Tutakuja kueleza kipindi cha pili. Hivi viko vipindi viwili tu, hiki cha kwanza na cha pili tutakuja kueleza insha Allahu taala, na kuna dawa maalumu ambayo sisi tumeiandaa kwa ajili ya hilo jambo, tutapita kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kufuatilia kipindi kijacho. Ni mimi ndugu yangu Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wetu, tunawapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fuatilia Maalim Shabani Online, utafaidika dunia yako na akhera yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.